Kuna tetesi ambazo zinasambaa kwa kasi sana sasa hivi mtandaoni zinazodai kwamba kuna mahusiano ya kimapenzi yanaendelea kati ya Ray Vanny na Elizabeth Michael ama Lulu. Sasa tunafahamu Ray yupo kwenye mahusiano na Fahyma na by the way wanaishi pamoja, lakini vile vile wamebahatika kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Jaydan, au sio? Lakini Lulu huyu ni mchumba wa Majizo na ameshavishwa mpaka pete. Sasa unaweza kaona kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi Instagram kwa kiasi gani pengine kinazidi kuwaharibia hawa wote wawili, ingawa bado Lulu hajaweza kusema chochote pamoja na Ray Vanny hajaweza kusema chochote, mbali na kuwa watu wamekuwa wakipita kwenye peji zao wakiwazungumzia na wengine washaanza kuwatengenezea mpaka majina sasa hivi, umeona eh? Sasa hizi ni tetesi ambazo zimesababisha Fahyma ashambuliwe sana. Ukipita kwenye peji yake watu wamekuwa wanapita kwenye baadhi ya posti na kumkejeli kuona kama ameachwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hili ni unafahamu tena kwa mtoto wa kike ukiwa unazungumzia vitu kama hivi alafu unaona tetesi zinakuwa ni kubwa and then unashambuliwa kwenye peji yako, unaweza ukaelewa vile ambavyo anajisikia. Na kwa watu ambao pengine wametazama interview ambayo tumefanya na Fahyma, unaweza kupata picha vile ambavyo alivyoongea Fahyma kuhusiana na Ray Vanny. Akasema kwamba ni mwanaume ambaye anamkubali na unaona kabisa ana mapenzi naye, unajua vitu kama hivyo, mbali na kukiri kwamba Ray Vanny amekuwa akisumbuliwa sana na watoto wa kike. Sasa Fahyma aliamua kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni picha ambayo inamuonesha akiwa amepiga na baba mzazi wa mtoto wake ama mpenzi wake Ray Vanny. Alafu akaandika tu forever me and you, alafu akaweka na emoji ya kopa kwa maana ya kwamba milele daima mimi na wewe, umeona eh? Sasa hii caption imefanya aweze kupokea povu zito sana. Watu wamemshambulia sana kwenye peji, wengine wakaona inakuwaje, wanasema wa kwako wewe, kwani umemfungia ndani? Mtu wa kwako tu akiwa ndani, akitoka nje basi sio wako tena. Umeona, imekuwa comments zote watu wanamtukana kutokana na hii caption ambayo ameiandika. Kwa hivyo ni kama ameshindwa kuvumilia, ikabidi afute caption, akaacha picha kama picha and then haina caption. So unaweza kaona nilikwambia mwanzo kabisa kwamba Fahyma inaonekana ni mtu ambaye hawezi kuvumilia hizi pressure za huku social media. Sometimes watu wanafanya tu hivi vitu kutaka kukutoa kwenye mood ama kukujaza upepo tu, na vitu vingine hata kumbe hata havipo. Unajua vitu kama hivyo. So unaweza kupata picha na kuimagine maneno ambayo aliongea kwenye interview na kipindi ambacho anakipitia sasa hivi, unaweza ukaelewa kwamba ni kipindi fulani ambacho kigumu kabisa.
Yeah, ni kweli ni issue ambayo ilivyoanza kwa mara ya kwanza ilikuwa kama vile kama kuna masiara fulani hivi, kama yani imeanza kwa udogo sana. Wengi hawakudhani au hatukudhani pengine kama ingekuwa ni kubwa sana kama ilivyo sasa hivi. Sasa hivi imekuwa ni issue kubwa sana na watu wengi mtandaoni wamekuwa wakimshambulia sana Fahyma, lakini pia watu wa mitandao wanaamini moja kwa moja pengine kweli kuna mahusiano kati ya Ray Vanny na Lulu. So hii inapelekea kabisa wengi kumshambulia Fahyma. Na ndio maana yeye, na unajua mtu mwanamke waga roho yake ni nyepesi sana. Mengi yanazungumzwa kwa upande wake anavyosikiliza pengine waga anamkata sana. So ili kuamua pengine kuwakomesha wale ambao wanasema kwamba kuna mahusiano kati ya Ray Vanny na Lulu, ndio maana akaamua kupost ile picha na kuandika ile caption nzito kabisa kwamba forever yeye na Ray Vanny ni moja kwa moja, ni mpaka milele, hakuna kuachana. Wengine wanasema alpha na omega, mwanzo na mwisho. So ile aliposti pengine kuonyesha kwamba bwana, sisi nadhani ni ngumu sana kuachana na bado safari yetu katika mapenzi ni ndefu. So maoni mengi yalitumwa na watu yakimshambulia sana. So kuna wengine ni wagumu kuvumilia comments nzito kwa mtu, unajua zile. So kwa Fahyma kama alivyosema Chris hapa, ni wazi kabisa inaonyesha ni ngumu kuvumilia hizo comments negative kumhusu yeye. Ndio maana akaamua kufuta caption, na naamini hizi wiki mbili mpaka wiki tatu Fahyma anapitia wakati mgumu sana mtandaoni sasa hivi. Akipost picha yoyote, ukipitia comments lazima itakuwa ni kuhusu Lulu na Ray Vanny. So ni issue ambayo kiukweli kwa Fahyma kwa kipindi hiki ni ngumu sana yani. Mashabiki wengi mtandaoni ambao wanawafuatilia lazima watakuwa wanamsumbua, watamuulizia bwana vipi unaibiwa. Kama unavyoona wengine pia anamwambia kwamba akiwa ndani ni wa kwako, akitoka nje si wa kwako tena. So unakuta ni issue ngumu, na pengine yeye hakuwaza wala kufikiria pengine kama ipo siku itakuwa hivi, ipo siku labda watu watamshambulia. So ni wakati mgumu sana ambao anapitia Fahyma sasa hivi yani. Kuna haja sijui ya watu kupunguza hizi mambo, na ni ngumu kidogo kumzuia mtu kuzungumza. Naamini kwa siku mbili hizi mpaka wiki kuisha watamshambulia sana Fahyma yani, sana.
Sawa, sasa tunataka tukukumbushe baadhi ya maneno ambayo Fahyma aliyazungumza kupitia interview ambayo tumefanya naye hapa SNS.
Kwanza nampenda mume wangu, alafu ni mtu ambaye sisikilizi maneno ya watu, alafu ni mtu ambaye namsikiliza mwanaume wangu tu na sio mtu mwingine yoyote.
Umenielewa? Hata mtu aniletee maneno kivipi, I can't listen anyone. Yani namsikiliza mume wangu tu. Bas, kwa hiyo hiyo nadhani ndio imenifanya mimi niweze kushinda kuishi na Ray Vanny. Kwa sababu ukiangalia ni mtu ambaye anatafutwa sana na wanawake wengi tofauti tofauti, wazuri kuliko hata mimi. Yani ukimwangalia unasema oh my god, mume wangu atakuwa ananionea tu huruma kuniacha. Lakini unaona kabisa he loves me. Ndio maana ya anajua thamani yangu, anajua pale wapi ametoka na mimi, ndio maana ananiheshimu hata kama kuna vitu lakini hawezi kuvipa kipaumbele. Ananiheshimu mimi sana na ananipenda sana. Hicho ndio ninachomshukuru Mungu. Yeah. Niko sana nyumbani. 24 hours. Niko nyumbani napika. Mimi mume wangu hapendi kula chakula cha mtu mwingine yoyote yule zaidi yangu mimi. Hata akiwa amesafiri, akiwa anarudi anakupigia simu, baby, kila chakula changu niandalie. Yeah.
Na akiwa anasafiri vitu gani labda unaga unamwandalia hivyo kama mumeo?
Lazima nimwandalie vitu vyake, nguo zake, nihakikishe ziko safi, nihakikishe soksi na vitu vingine vingi. Yeah. Mimi ndio nahakikisha hivyo vitu kama viko sawa, vimepakiwa, viko hivi.
Kwa chakula cha house kile kilio na Ray Vanny.
No, hapendi hata kidogo. Hataki kwanza kula.
Anyways. Well, umesikia hayo maneno ambayo Fahyma aliongea kwenye interview ambayo tumefanya naye, lakini unaweza kupata picha kwa kiasi gani pengine wawili hawa wameshibana sana na ni ngumu pengine kuachana kama watu wanavyodhania huku nje, ama ni ngumu kwa Ray Vanny kuweza kuchepuka kama watu wanavyodhania huku nje. Nitakumbusha kitu kimoja Esco. Nakumbuka ilikuwa ni birthday ya Fahyma. Kama kitu kama hicho, birthday ya Fahyma kipindi kile Ray alikuwa amesafiri. Ray alikuwa Marekani, akapost picha afu alimwandikia caption ndefu sana mpenzi wake ama mke wake kama wanavyoitana Fahyma. Unajua zile, na ukisoma ile caption unaweza kupata picha kwa kiasi gani pengine Ray anamkubali na kumpenda sana Fahyma. Umeona eh? Babu Tale akaja akamtania akasema hivi, acha wasiwasi, huyo ni wako. Unajua vitu kama hivyo. Yaani unaona kabisa Ray naye ana wasiwasi wa kumpoteza Fahyma. Fahyma naye ana wasiwasi wa kumpoteza Ray. So ukifika kwenye, mkiona mmefika kwenye point hiyo kwenye mahusiano, hii inaonyesha kwa kiasi gani pengine mnapendana sana na ni ngumu kuweza kusema eti penzi likavunjika kirahisi rahisi. Alafu watu wakumbuke kwamba kuna bondi ambayo inawaunganisha ambayo ni mtoto Jaydan. Na mbali zaidi mtu unaishi naye, unajua unalala naye kitanda kimoja na kuamka naye kitanda kimoja. So unaweza kaelewa hawa ni zaidi tu, ni kama wanandoa, kwa sababu mbali na kwamba hawajahalalisha bado, lakini kwa maisha ambayo wanaishi ni kama ndoa. So hii ni kuweka sawa ama kuleta picha ile kwamba wameshibana sana sana. Lakini pengine watu wameanza kuyazua haya baada ya ile video ambayo ilikuwa imesambaa sana mtandaoni, video ambayo inamuonesha Ray Vanny pamoja na Lulu wakiwa kama wamesimama kwenye kitu fulani hivi kama kinazunguka, ni kama party fulani ambayo ilikuwa inaendelea. Na bahati nzuri tuliweza kukutana na Lulu kwenye mkutano ule ambao walikutanishwa wasanii COSOTA pamoja na Basata pamoja na Waziri Mwakyembe alikuwepo, na tuliongea naye tukamuuliza kuhusiana na hizi video ambazo zinamuonesha yeye na Ray Vanny, na akasema kwamba ile ni party ambayo atakuja kuiweka full video kwenye account yake ya YouTube hapo baadaye. Umeona eh? So pengine watu wameanza kuchukua matukio yale wakaanza connect na kuhisi pengine kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Ray na Lulu Michael. Na sometimes watu waga wanazua mambo ili kuharibu tu mahusiano ya watu, kwa sababu unaweza kushangaa wanawajaza upepo hata kama ilikuwa haiwi kweli, inakuwa kweli kutokana na upepo ambao unaendelea huko Instagram.
Yeah, ni kweli kabisa, upepo ambao sasa hivi unavuma huko Instagram kuwashambulia Fahyma na Ray Vanny, inakuwa ni wakati mgumu kwao kwenye mahusiano yao, na kuunga mkono ile kwamba ile video ambayo ilipostiwa ikionyesha Ray na Lulu wakiwa wanazunguka hivi sehemu fulani kama kwenye party, nadhani hizi kauli nyingi zilianzia hapo. Wengi walianza kuzungumza hapo kwamba pengine kuna mahusiano kati ya Ray Vanny na Lulu. Na kiukweli kama unavyosema Chris hapa, ukiangalia mahusiano ya Fahyma na Ray Vanny kwa sasa hivi, tumeongea naye juzi, amezungumza mengi sana kwamba pia anategemea pengine apate mtoto wa pili wa kiume, masuala ya ndoa pengine anakuja, familia wa kike, lakini pia familia ya Ray Vanny inamfahamu Fahyma, ni watu ambao ukiacha hajafunga ndoa lakini tayari wana bondi kubwa sana, so ni ngumu kuweza kuachana, japokuwa sasa hivi mitandao ya kijamii ukiendekeza sana inaweza ikavunja mahusiano yako au ikapunguza mapenzi. So kuna haja ya Ray Vanny, kuna haja ya Fahyma kuanza kuacha kuzifuatilia kama yanaumiza kichwa haya ma comments ya watu mtandaoni. Kuna haja ya kuacha kuyafuatilia ili maisha yao yaendelee, maana mtandaoni kila mtu anaongea kwake, unajua zile. So ni hivyo tu yani.
Na ukiacha hivyo, Fahyma ambaye tunasema tayari yupo kwenye mahusiano yake ambayo yanaonekana kabisa yako strong. Lulu ameshavishwa pete, kwa hiyo ni mchumba wa mtu ama mke wa mtu mtarajiwa, umeona eh?
So unaweza ukapata picha kwamba tetesi kama hizi vile vile hata Lulu zinamharibia kwa namna moja ama nyingine kwa mpenzi wake Majizo, au sio? Imekuwa ni story kubwa sana ambayo inazungumzwa sasa hivi Instagram, na kila siku ukipita huko Instagram nadhani utaweza kukutana nayo. Watu wamekuwa wakizungumza sana na kuzusha sana hizi story. Sijajua pengine wewe una mtazamo gani, umekutana nazo ukazichukuliaje, unazizungumziaje? Share mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.